Haya ni utawala bora, na moja kati ya utawala bora ni nidhamu. Ukishindwa kumheshimu mtu, na wewe hutaheshimiwa. Jambo hili sio mila yetu Wazanzibari, sio silka yetu Wazanzibari, na sio utamaduni wetu. Haipendezi hata kidogo. Mheshimiwa Spika, katika shughuli zetu zote, matusi, dharau, kutukana viongozi na hata mwananchi wa kawaida, haya ni mambo yasiyopendeza.
Akihairisha mkutano wa 9 wa Baraza la 10 la Wawakilishi huko Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed amesema hatua hiyo itaongeza kipato cha wananchi na kufungua milango ya kiuchumi.
Katika kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaimarika, serikali inaendelea kuchukua juhudi kubwa ya kuitangaza Zanzibar duniani. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alishiriki kongamano kubwa la kimataifa lililozungumzia masuala ya kiutalii duniani nchini Saudi Arabia. Sambamba na hilo, mabalozi wote wanaoiwakilisha Tanzania nchi za nje walifanya mkutano kwa muda wa wiki moja hapa Zanzibar kwa lengo la kufungua nchi yetu kiuchumi. Hivyo nawaomba wananchi na watumishi wa umma kuendelea kushirikiana na serikali katika kuitangaza Zanzibar, huku tukiamini kwamba Zanzibar itajengwa na Wazanzibari wenyewe.
Aidha, amesema serikali inaendelea kuwapatia mikopo ya gharama nafuu wananchi kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi ili kuondokana na umaskini, pamoja na kutoa wito kwa wizara husika kuhakikisha wanaweka masharti nafuu yatakayomwezesha mwananchi kupata fedha ili lengo la serikali liweze kufikiwa.
Serikali inaendelea kuwapatia mikopo ya gharama nafuu wananchi wake kwa lengo la kuwawezesha kiuchumi ili wajikwamue kimaisha na kuondokana na umaskini. Natoa wito kwa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kuhakikisha wanaweka masharti nafuu yatakayowawezesha wananchi kupatiwa fedha hizo ili lengo la serikali la kuwawezesha wananchi kiuchumi kama ilivyoahidiwa na Mheshimiwa Rais lifikiwe kwa 100%.
Katika kikao hicho jumla ya masuala 83 yameulizwa na kujibiwa na miswada minne imejadiliwa na kupitishwa. Kikao hicho cha mkutano wa 9 wa Baraza la 10 kimeahirishwa hadi tarehe 15 Februari mwaka 2023. Nikiripoti ni Hamis Wali wa ZBC.